Leo kusudio langu nataka niwakumbushe watu wote ya kuwa kitendo cha masiku kuisha, mawiki kuisha, miezi kukatika, miaka kukatika, haya hayawezi kuwafurahisha wale wenye akili, wale wajanja kweli kweli, wao hawawezi kulifurahia hilo, bali hilo litawaliza, litawahuzunisha. Na mwenye akili kweli kweli hawezi akasubiri saa 6 usiku na baruti yake feki, eti oh, nimeuona, tumeuona. Babu, kichwa chako hakiko vizuri. Kama uko vizuri babu, lazima uhuzunike. Ni miaka mingapi sasa unasherekea? Miaka mingapi sasa unafurahikia? Umeshawahi kujiuliza ya kuwa umri wako uko vile vile, umestack vile vile, au unasogea? Unafurahia umri wako kusogea, unafurahia umri wako kuisha, unafurahia kuendelea kulisogelea kaburi lako. Kila unapokata mwezi ukaisha ukenda nyuma yako, ukaukata mwaka ukaisha ukenda nyuma yako. Yudni min alajali, ndio wewe unakaribia zaidi ahadi yako ya kuelekea akhera. Hili si la kufurahisha, bali hili ni la kuhuzunisha. Kila mmoja wetu anafahamu ya kuwa umri wake unasogea, masiku yake yanasogea, na umri unaisha, na umri umekadiriwa babu, na kila mmoja amekadiriwa na Mola wetu mlezi kadri ya Allah alivyomkadiria. Utake hivi ndivyo ilivyo, na usitake hivi ndivyo ilivyo. Kila miaka inapokwisha, kila miezi inapokwisha, kila masiku yanapokwisha, mimi na wewe ndio tunazidi kulisogelea mwana ndani mashimo yetu na makaburi yetu. Baruti za nini? Kelele za nini? Shangwe na vigelegele vya nini? Alhamdulillahi rabbil alamin, nimeuona. Babu, hujauona bado, siku zako zinakwisha. Ungelikuwa unaona usingefurahia, bali ungelia na kuhuzunika ya kuwa miaka yangu inakatika, masiku yangu yanakatika, na baya zaidi hujui umekata masiku mangapi na umebakisha masiku mangapi.